Oga Obinna, Oga Obinna, Oga Obinna. I think Oga Obinna, you have now to be very, very careful. Because first of all, we saw yesterday dem wa Facebook exposing saying that katika relationship yenyu kati yako na yeye, nyinyi wote ni mafisi. Dem wa Facebook aliexpose akasema kuwa katika relationship yake kati yake na Oga Obinna, wao wote ni mafisi. Including akasema kuwa Oga Obinna ndio fisi mkubwa zaidi katika hiyo relationship. Ime happen to some few days after tumeweza kuona Oga Obinna akicome back na dem wa Facebook. Kwa sababu gani? Dem wa Facebook exposing and saying that Oga Obinna juzi aliweza kutag na akasema kuwa is admiring nani? Manzi wa Kibera. I want you guys to understand this story. Dem wa Facebook aliweza kusema kuwa Oga Obinna exposed and say that he's now admiring Manzi wa Kibera, that Manzi wa Kibera has nyash than dem wa Facebook. Na pale dem wa Facebook ameweza kukasirika pale na katroll pale Manzi wa Kibera akasema kuwa Manzi wa Kibera ni mtu na ambaye amelioleka ama ni mtu ni mke wa ancestor. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani dem wa Facebook aliweza kuita Manzi wa Kibera kama mke wa ancestor? Hii ndio sababu sasa. Mnakumbuka guys, wakati na ambapo mzee wa Kibera alikuwa akienjoy life na Manzi wa Kibera. Ule babu akiuza maploti yake na mashamba yake akikula na Manzi wa Kibera. Ule mzee akienjoy na Manzi wa Kibera, wakilala Kilimani, wakienda wapi, wakifanya mashoot, wakifanya nini, wakifanya nini. Manzi wa Kibera aliweza kufilisha mzee, akamaliza mzee, and later mzee alirudi zero. Wakati na ambapo mzee aliweza kurudi zero, Manzi wa Kibera akaona hapa is no go zone, akaamua kutoka mzee. Manzi wa Kibera akahama place alikuwa anaishi, akahamia kwingine. Mzee akasota, ikabidi mzee arudi pale Kibera. Kuna interview na ambao Nicholas Kioko aliweza kufanyia huyu mzee, tuliweza kuona. Wakati Nicholas Kioko aliweza kufanyia ule mzee interview pale Kibera, ule mzee alikuwa analala, anaishi maisha ngumu Kibera. Unajua manyumba za Kibera, nyumba na ambayo hata hakuna floor chini. Chini ni matope na sewage inapita hapo kando. Mzee was staying at a very bad environment. And we think that this environment is what contributed to the death of mzee. Kwa sababu pale mzee alikuwa anaishi ilikuwa kubaya sana. Mzee aliweza, kuna uwezekano mwingi mzee aliweza kuwa infected na ugonjwa pale, na mzee maybe alipata kipindupindu, mzee akafa mapema sana. Na wakati na ambapo mzee aliweza kukufa, ladies and gentlemen, Manzi wa Kibera hakuenda mazishi ya huyo mzee. Manzi wa Kibera hakukanyaga wakati mzee alikuwa hospitali. Manzi wa Kibera hakuangalia chochote ama hakushughulikia mzee kivyovyote vile. When mzee wa Kibera died, Manzi wa Kibera was given an interview. Alipoulizwa kuhusu mzee, Manzi wa Kibera aliruka hilo swali na akakataa kujibu kuhusu story ya mzee. So, hii ni jambo ambalo imeweza kugonga demu wa Facebook kichwa. Demu wa Facebook ameweza kuwa confused kwa sababu now Oga Obinna is admiring Manzi wa Kibera. Na ni juzi tu Oga Obinna amekuja akipretend akisema kuwa yeye amerudi kwa baby, akisema kuwa baby ni wake, akisema kuwa hakuna pale ataacha baby, baby ni wake. So guys, this thing brings a ironicality or it brings contradiction of our mind's eye. We were expecting now Oga Obinna to start a new show with baby, but now tunaanza kuona mambo ingine. Jambo na ambalo limeweza kufanya demu wa Facebook ameweza kuexpose na kusema kuwa iwapo Oga Obinna ataendea Manzi wa Kibera, iwapo Oga Obinna ataendelea hivyo, she is also having a new crush, and that crush is a player, na ni jamaa na ambaye anacheza mpira, na ni jamaa wote tunamjua kwa jina la Marcelo. I want you guys to understand this story.
Dem wa Facebook says that iwapo Oga Obinna ataendelea na hiyo mambo yake, iwapo Oga Obinna ataendelea na kutafuta Manzi wa Kibera, ataachana na Oga Obinna na ataendea Marcelo. Hii ni kwa sababu Oga Obinna juzi aliweza kusifia nani? Aliweza kusifia Manzi wa Kibera akisema kuwa Manzi wa Kibera ndio dem ambaye ako na nyashi safi. Na hii jambo imeweza kufanya dem wa Facebook akaanza kuexpose Luo men badly, akisema kuwa what is wrong with the Luo men? Kwa sababu anasema wakati alikuwa akidate na Kimbikimbi, Oga Obinna mwenyewe aliona yeye anatosha mboga. Oga Obinna worked his level best, aka make sure yeye ametoka kwa Kimbikimbi akakuja kwake. So wakati na ambapo yeye ameshashikana na Oga Obinna, she's not expecting anything bad to Oga Obinna. That's the reason why aliweza kuexpose na kusema kuwa hakuna siku yeye ashaitangaza kuwa wameachana na Oga Obinna, ama Oga Obinna mwenyewe ashaitangaza ameachana na demu wa Facebook. Lakini the bad thing ni kuwa Oga Obinna juzi aliweza kuadmire nani? Manzi wa Kibera. Ni story ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari, ni story ambayo watu wanareactia sana, ni story ambayo watu wanazidi kuchangamkia sana pale mtandaoni. Watu wanasema kuwa dem wa Facebook asijaribu kutoka hapo. Watu wanasema kuwa Oga Obinna asijaribu kwenda kwa Manzi wa Kibera, atajiletea mwenyewe kifo. Watu wanasema kuwa iwapo Oga Obinna atakanyaga kwa Manzi wa Kibera, hata Obinna Shows na Obinna TV zote zitaanguka chini. Manzi wa Kibera anaweza mnyonya with designer ambaye aliweza kunyonya mzee, na hiyo story itakuwa imeisha hivyo ya Oga Obinna Kenya. So guys, mimi naitwa Majoka Music. Kama huja subscribe my channel, make sure you subscribe this Jibamba TV, and kumbuka hapa tutazidi kuleta updates zote kwa sababu right now we have amazing and amazing updates. Nitakuwa na update kulingana. So kama wewe ni returning subscriber, make sure you continue commenting and sharing our videos. Tufikie watu wengi, to subscribe our channel, yeah? To share, to show love man, si ndio? So subscribe my channel, subscribe my channel because hapa tutazidi kuchambua mambo and kumbuka this content or this channel huwa tunaweka vitu na ambazo zikawa amazing. Hatutaki ati sijui bifu kufanya nini. Tuna update tu vitu mzuri mzuri na tuna update news ambaye tunajua ni ya kufunza ama ni ya kutuchangamsha tu akili zetu pamoja. So subscribe my channel to the next video. Bye bye.